بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439، katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulikuwa tuendelea na mlango ambao alianza المؤلف رحمه الله na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-'aliyyu al-kabir. Na huu mlango ameutaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kusimamisha hujja dhidi ya kila mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuonyesha udhaifu wa viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhitaji kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akataja kiumbe ambacho ndio kamili kilicho na nguvu zaidi katika viumbe vyote ambao ni malaika, na kuonyesha udhaifu wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hii ndiyo hali yao, basi hawastahiki kupelekewa ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali malaika hawako radhi na wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapowasimamisha washirikina na malaika mbele yao, kisha aulize swali ili kuwakandamiza hao waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuambia malaika, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, hawa ndio walikuwa wakiwaabudu nyinyi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinn. Malaika watamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kuwa hawa walikuwa wakiabudu majini. Pengine mtu aweza kushangaa, ni kweli walikuwa wakiabudu malaika, kwa nini malaika wakanusha na kusema la, walikuwa hawatuabudu sisi, walikuwa wakiabudu majini? Liannahum ata'u shayatin fi ishraki almalaikati billahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waliwatii mashetani walipowalingania wao katika kuwaabudu malaika pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ile taa yao ya mashetani, basi walikuwa wakiabudu mashetani. Sasa malaika hawako radhi na kile kitendo walichokuwa wakikifanya. Sasa hawa viumbe na ukubwa wao na nguvu walizokuwa nazo hawastahiki kupelekewa sehemu yoyote katika ibada, basi viumbe wengine dhaifu mimbabi aula. Akamalizia na hadith ya Nawas ibn Sim'an radhiyallahu anhu. قال رحمه الله: وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله تعالى أن يوحي بالأمر تكلم بالوحي، وأخذت السماوات منه رجفة أو قال رعدة شديدة. صحابة النواس، وهو النواس بن سمعان بكسر السين، ابن سمعان ابن خالد الكلابي، صحابي جليل رضي الله عنه، ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, Idha arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, alwahi ay kalamu Allah almunazzal ala nabiyyin min anbiya'ihi, ni maneno ya Allah aliyoyateremsha kwa mtume katika mitume wake. Na mitume wako miongoni mwa malaika kama vile wako mitume miongoni mwa wanadamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Alhamdulillahi fatiri as-samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Kwa wako katika malaika mitume kama vile wako katika wanadamu mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuzungumza jambo lake la wahi, takallama idha takallama yani bilwahi akhadhat as-samawati minhu rajfa, ay asaba as-samawat rajfa, ay irtajafat wattarabat, mbingu hutikisika kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ri'datun shadidatun, ukatikisika sana katika mbingu, ukapiga sauti katika mbingu, khawfan min Allah, liannaha takhafu min Allah bima ju'ila fiha min al-ihsasi wal ma'rifati billah. Mbingu zenyewe zamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichojalia juu yake katika hisia za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mbingu hutikisika na hufanya kile kinachofanyika kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا أو خروا سجدا. الصعق الغشي, kupoteza fahamu. Watu wa mbinguni, yani malaika, wakisikia ule mtikiso wa mbingu kwa Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa jambo lake la wahi, wote hupoteza fahamu na kuanguka chini, au kharru sujada, au wote waporomoka chini na kusujudu. Fayakunu awwal man yarfa'u ra'sahu Jibril, fayakunu awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, wa kwanza kabisa katika malaika ambaye hunyanyua kichwa chake ni Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye mkubwa malaika. Fayukallimuhu Allah min wahyihi bima arada, Allah subhanahu wa ta'ala amzungumzia sasa Jibril kwa ule wahi anaotaka. Thumma yamurru Jibril ala almalaikati, kisha Jibrili washuka na ule wahi kipishana malaika. Kullama marra bisama'in sa'alahu malaikatuha, kila akipita katika mbingu malaika wake wamuuliza, madha qala rabbuna ya Jibril, amesema nini Mola wetu ewe Jibril? Fayaqulu Jibril qala alhaqqa wa huwa al-aliyyu al-kabir, amezungumza haki Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliye juu aliye mkubwa kabisa subhanahu wa ta'ala. Fayaquluna kulluhum mithla ma qala Jibril, malaika wote warejelea haya maneno aliyozungumza Jibril. Fayantahi Jibril bilwahyi ila haythu amarahu Allah azza wa jalla, ay min as-samai wal ard. Jibril yufikisha ule wahi pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. المعنى الإجمالي للحديث. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: يخبر نبي الله صلى الله عليه وسلم عن عظمة ربه عز وجل. Mtume صلى الله عليه وسلم atueleza utukufu na ukubwa wa Allah azza wa jalla, بأنه سبحانه إذا تكلم بما شاء من وحيه, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza kwa kile anachotaka katika wahi wake, فإنه يصيب السماوات ارتجاف وحركة شديدة من خوف الله عز وجل لمعرفتها بعظمة الله.
Zile mbingu hutikisika sana kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuujua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa kila mwanadamu au kiumbe kikimfahamu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala huwa na hofu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo litapatikana kwa Muislamu kuisoma tauhid, kuisoma aqida, kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu leo hatumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana utamkuta mtu amezama katika maasi na madhambi wala hajali, bali akiulizwa aweza kusema inna Allah ghafurur rahim. Huyu hajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala nani. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kumsoma na majina yake na sifa zake, kusoma kitabu chake. Na haya yote hayapatikani isipokuwa kwa mtu kujipinda katika kutafuta ilmu ili upate kumtambua Mola wako. Ilmu hii ambayo leo wengi katika watu wako mbali nayo, bali wengi katika wazazi leo wamezembea katika kuwasomesha watoto wao ilmu ya kumfahamu nani Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi, Allahu almusta'an. Hayo ukiyazungumza huwezi kuyamaliza, ni mengi sana, ni mengi. Ikiwa yaweza kufikia mzazi, ikifika kama wanavyoita wenyewe weekend, mwisho wa wiki, ndio nafasi ambayo madrasa pengine yule mtoto yopata kupatikana kuanzia asubuhi. Siku hiyo ndio yotoka na mtoto yuko shopping town. Kwa nini? Kwa sababu madrasa mimi sijaona, na watu wengi waona kama mbe nashambulia mashule, hata watoto wangu husoma, lakini sijaona mimi kuwa mzazi siku ya Jumatatu sema leo twendeni shopping jamani, ama Jumanne usiende skuli mwanangu, kaa hapa twende shopping. Ushaona hiyo? Kwa sababu kule ni muhimu sana, hatuwezi kupaacha. Lakini dini ya kumfahamu, ilmu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala ni sahali kwetu sisi. Na wengi katika wazazi wanaokuja kushtakia huquqi ya watoto wao dhidi yao, ukiwachunguza utakuta kuna khalal katika kuwajulisha watoto wao ilmu ya dini. Wengi katika wazazi. Na wewe mzazi hautajuta kumsomesha mtoto wako dini hata siku moja. Namaanisha mtoto wako msomeshe kuanzia raudha mpaka thanawi, kwa mfano madrasa. Akimaliza thanawi ampata rasib. Rasib ni fail, ndio amfeli. Kwa mtoto yotoka madrasa amfeli, failure. Lakini wallahi mzazi yule hatajuta. Kwa nini? Kwa sababu ajua kuwa akhira kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sikosi kitu. Allah atanilipa kwa kuwa mimi mmemsimamia mpaka hapa alipofikia. Amfeli sawa, qaddara Allah ma shaa fa'al, lakini msikosi kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu wa pili mwanawe amemsomesha we, afika form 4 ampata E. Hujuta wale wazazi. Sasa huku kwenye dini amemtoa akiwa class 8. Ashaitimu. Kisha yuenda we akifika form 4 every day eat eggs. E E E E. E za kutupwa baharini. Amefeli empty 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 kote, empty debe. Hamna kitu. Sasa ndio muona yule mzazi, afadhali ningempeleka madrasa bwana, angalau ningepata faida kuwa nitapata ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huku kwa sababu uliiparamia dunia, sasa meza ule wakati uliopoteza na umri wako, ungefungua biashara, ungemfungulia biashara alipomaliza 8, angelikuwa by form 4 ashakuwa tajiri. Miaka minne mingi angelikuwa ashafungukiwa katika biashara zake, sio? Wallahu almusta'an. Almuhim, tulikuwa tuzungumzia hapa mpaka mbingu pia za mcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu za ujua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wanadamu, mtu aweza kusomewa Qur'an hapa mpaka ukamaliza, afahamu Hata moja katika yale anayosoma hana ajali wala habari hana. Na sio ati atajisumbua katika kutaka kujua maana yake, la, na wala hatojisumbua hata siku moja. Ni kama mtu ameletewa barua huku Kenya, hatuelewi, sijui wachache ndio waelewa Kichina. Ameletewa barua ya Kichina, kisha akaichukua kaiweka, wajue na nini ndani. Lakini wengi hawafanyi hivyo. Akiletewa barua ya Kichina ataijua embassy ya China iko wapi, akimbie mpaka huko ili afanyiwe tarjama. Hajui maana kilichoko ndani ile barua. Kwa nini barua mmeletewa mimi? Mimi si Mchina. Kwa nini mmeletewa hii barua? Kuna jambo hapa. Mara akifika ambiwa basi hii barua yasema hivi na hivi na hivi. Alhamdulillah, nishaelewa. Lakini Allah amekuletea risala kubwa hii, jibu buku kubwa hili zima. Hii yote hii ametuletea sisi tuisome, tuifahamu. Buku zima ile Qur'an, kitabu kikubwa hiki. Na mtu hafahamu, na hata siku moja aende akauliza, lakini hapa kwani mimi naambiwa nini? Haya maneno yanihusu mimi, naambiwa nini hapa ndani? Mimi sielewi. Na ndefu hii barua, barua kubwa hii. Yatoka kwa nani? Si kwa Mchina. Si kwa Mchina wewe yakusumbua. Yatoka kwa Khaliqus samawati wal ardh, aliyeumba mbingu na ardhi akatuumba sote, ametuletea risala tuisome. Kam minan nas at'abu anfusahum ala ma'rifati ma fi hadha alkitab. Ni wangapi katika watu je wajitaabisha nafsi zao katika kujua kilichomo katika kitabu? Watu wakiona tu, wallahi kuna mambo makubwa yazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Almuhim, mbingu hutikisika kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu za mfahamu. فإذا سمعت الملائكة كلام الله عز وجل غشي عليهم وانحطوا بالسجود تعظيما لله وخوفا منه. Malaika wakisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hupoteza fahamu, uzirai, na wakapomoka chini wakimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ta'dhiman lillahi wa khawfan minhu, kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa. ثم يكون جبريل عليه السلام أول من يرفع رأسه منهم. Kisha Jibril عليه السلام ndiye wa kwanza anayenyanyua kichwa chake katika malaika. لأنه السفير بين الله وبين رسله, kwa sababu yeye ndiyo safir, ndiye anayebeba wahi kuwapelekea mitume wa Allah. Fayukallimuhu Allah bima shaa min amri, Allah subhanahu wa ta'ala amzungumzisha kwa kile anachotaka katika amri yake. Na Jibril alayhi salatu wassalam na ukubwa wake aliokuwa nao pia upomoka chini kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raaitu Jibril, nilimuona Jibril kwa lile umbile ambalo Allah amemuumbia nalo, akifungua mbawa mbili, sadda al-ufuq, baina ya mashariki na magharibi, mbawa mbili peke yake. Walahu 600 janah, na ana mbawa 600. Akifungua mbili afunika mashariki na magharibi. Na ukubwa huu aliokuwa nao amuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuonyesha ikiwa hawa viumbe ambao wana nguvu hizi ambazo Allah amewaumbia nazo, na wao hii ndiyo hali yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril anapoteremshiwa wahi, anapozungumziwa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yamurru Jibril ala malaikati as-samawati fayasalunahu amma qala Allah, apita kwa malaika wa mbinguni, aulizwa na malaika kila alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala. Fayujibuhum biqawlihi qala al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir, Allah amesema kweli, ameisema haki, na yeye ndiye aliye juu tena aliye mkubwa. Fayaquluna mithla ma qal, malaika warejelea maneno kama haya aliyozungumza Jibril. Thumma yamdhi Jibril bilwahyi fayuballighuhu ila man amarahu Allah bitablighihi iyahu, kisha Jibril afikisha ule wahi Na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoamrishwa kuifikisha. Munasabatu alhadith lilbab أن فيه ما في النصوص قبله في بيان عظمة الله وخوف الملائكة والسماوات منه. Katika hii hadithi yapo yale ambayo yako katika hadithi tulotangulia kuzisoma huko nyuma, katika kubainisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na hofu ya malaika, bali na mbingu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafihi ar-raddu ala man abada ghayra Allah, hapa kuna kuwarudi wanaoabudu wasiokuwa Allah. Ili tuwe wazi zaidi, Jibril alayhi salatu wassalam na nguvu ambazo Allah amemuumbia nazo, mpaka aliyemuumba asema allamahu shadidul quwa, akasema kuwa ni shadidul quwa, ana nguvu sana. Labda pengine nieleze kitu, tukio ambalo labda pengine mtafahamu. Mkisikia kuna qaum waliangamizwa na saiha, fa akhadhathum as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin, waliuawa na ukelele. Ule ukelele huwa atumwa kama kwa mfano Jibril, nenda kapiga kelele pale, shuka, watu wote wafa, huyo enda zake. Sio mafahamu. Yani malaika aweza kupiga ukelele wakafa watu wote, haja kugusa, ampiga kelele tu. Sasa ukubwa wake atakuwa na ukubwa wa kiasi gani huyo kiumbe huyu, mpaka akiamka asubuhi akiambiwa hawa hawa angamiza wao na kelele. Amri ishakuja kuwa hawa waangamizwe na kelele. Ukelele mmoja akiupiga umma mzima wafa wote kwa ukelele mmoja tu. Sisi binadamu tuna nini? Twafa kwa ukelele tu wa malaika mmoja tu. Sasa huyu Allah atuambia hastahiki kupelekiwa ibada. Wewe enda kwenye kaburi, mtu amekufa, alivyokuwa hai mwenyewe kilo 100 hawezi kubeba, akapewa kilo 100 la gunia lile, akaambiwa hebu beba wewe, hawezi kubeba. Atabeba matatizo yako ulionayo na dhiki ulizonazo za kuondolea. Ndiyo maana ya al-Imam al-Mujaddid kuweka huu mlango kueleza haya. Ikiwa huyu malaika hii ndiyo hali yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hastahiki kupelekewa ibada na nguvu Allah alizompa, vipi wale ambao wako chini ya malaika watakusaidia nini wewe ukiwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hapa athibitisha udhaifu wa malaika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hofu waliokuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hawa viumbe hawa waliokamilika katika umbile lao Allah amewakamilisha na hawastahiki kupelekewa ibada, mimbabi aula wale watu wanaowaitakidi ni mawalii pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawastahiki kufikishiwa chochote katika ibada. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, الرد على المشركين الذين اتخذوا مع الله آلهة من مخلوقاته. Kuna kuwarudi washirikina ambao wamechukulia pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine katika viumbe wake. Hapa warudiwa kuwa hawastahiki hao kupewa sifa ya uungu. Thania, bayanu azamati Allah jalla wa ala wastihqaqihi lilibadati wahdahu. Hapa tubainishiwa ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye peke yake ndiye anayestahiki kupelekewa ibada pasi na yote mwingine. Thalithan, ithbatu anna Allah yatakallamu mata shaa bima yashaa kaifa yashaa, kuthibitisha kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, azungumza wakati anapotaka, kile anachokitaka, namna anavyotaka yeye. Mashaallah, salamat. Rabi'an, ithbatu uluwi Allah ala khalqihi, unakuthibitisha kuwepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi as-samaa, ay man ala as-samaa, irhamu man fi al-ardi yarhamukum Man fi samaa. Na adilla nyingi zathibitisha uwepo juu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, fadlu Jibril alayhi salam, fadla kubwa alionao Jibril alayhi salam, bali ndiye mbora katika malaika wote, katika malaika aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah ta'ala, kikao tutakachokuja tutazungumzia kuanzia babu ash-shafa'a, na hapa ndio mwisho ule mlango tulioanza. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.